Simulizi hii inaitwa Sara, ukiwa na msimu wa kwanza, na hii ni sehemu ya 6. Mtunzi anaitwa Jafari Mpole, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati hapa YouTube tuko sehemu hii ya 6. Nikwambia tu ukweli kwamba huko kwenye application ya SMX app umeshamalizika wote msimu wa kwanza huu kuanzia episode ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya ni kupakua application hiyo Google Play Store, inaitwa SMX app, alafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Sara season ya kwanza. Ipo yote huko imekamilika, na kuna simulizi nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 5 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Azinati alikuwa amelazimishwa kubaki kule na kuwa malikia na kuolewa na wale watu wa Suria mara baada ya babake mzazi kufa. Na wakati yuko pale sasa akamjaza hisia za mapenzi mpenzi wake Junior huko duniani kwamba apate kufanya mapenzi na mtu. Junior alikuwa amefanya mapenzi tayari na yule binti wa kwa mama ntilie. Na je, ni kwa nini Azinati alikuwa ameamua iwe hivyo? Kuna kitu gani kinaendelea? Nakumbuka kwamba hii ni historia ambayo Junior anamsimulia mtoto wake Sara kule makaburini. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 6. Huku kwa Azinati sasa alikubali kunywa ile dawa, lakini kuna jambo alilifanya ambalo hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kujua kilichokuwa kinaendelea. Ni yeye ndiye aliyekuwa amefanya Junior azini kule na mfanyakazi wa mama ntilie. Alikuwa na maana kubwa sana kufanya hivyo. Kabla ya kunywa ile dawa alilitazama tumbo lake na huku alikuwa analia tu. Sara mwanangu, sina budi kukuhamisha ukae kwa mama mwingine. Nitatengana kabisa na wewe endapo mwanangu sitokubali kufanya wanachotaka. Nenda mwanangu, naamini kwamba kuna siku nitakuona tu. Alizungumza vile Azinati na kisha alinena maneno fulani ya kichawi na kutoka kitu tumboni mwake. Alipomeza ile dawa haikufanya kitu chochote kile, maana mtoto yule tayari alikuwa ameshamtoa kimiujiza na kumweka kwa yule msichana ambaye alikuwa amefanya tendo la ndoa na Junior, na mimba ile ikaanza tena kutungwa kwa yule msichana huko duniani. Ilipita siku moja, zikapita siku nyingi, miezi kadhaa pia ilipita, kukuwa na dalili ya kurudi kwa Azinati, na ambaye muda wote Junior huyu alikuwa anamsubiri tu, japo mazoea na yule binti muuza chakula yalikuwa yanazidi kushika kasi. Siku hiyo akiwa chumbani tu amepumzika, yule msichana akamweleza Junior kuhusu hali yake kwamba alikuwa anahisi alikuwa na ujauzito, jambo lililomfanya Junior abaki tu ameduaa. Kesho yake asubuhi sasa aliwabidi waelekee hospitali kupima. Walikuta ni kweli kabisa mimba ilikuwa na miezi 3. Wakarudi zao nyumbani. Hali ile ikamfanya Junior sasa abaki na mawazo kweli kweli. Alikuwa anafikiria kuhusu Azinati wake ambaye alimwahidi kurudi. Isitoshe nao alikuwa anatarajia kupata mtoto. Alifikiria sana pia endapo Azinati akijua kwamba Junior alikuwa amepata mwanamke mwingine na kumpatia mimba, ni kitu gani ambacho atafanya? Maana Azinati hakuwa ni kiumbe cha kawaida. Kama kikijua kwamba Junior amesaliti kitamfanya kitu gani? Alibaki kuwa hana amani kabisa Junior, na huku mimba ile ya msichana yule ilikuwa inazidi kukua tu siku hadi siku. Huku upande wa pili sasa, mpaka leo hii Azinati hakuwa tayari kabisa kuolewa na yule kijana, maana kama ni mimba alikuwa ameshawadhihirisha kwamba ilikuwa imetoka. Japo alikuwa anaishi na yule mwanaume kama mfalme na malkia, lakini hakuwa na tofauti na mtu na dada yake kabisa, maana hawakuwa wanashiriki tendo la ndoa hata siku moja, jambo ambalo likawakera sana hata Wasuriati ambao hawa lengo lao lilikuwa ni kupata mjukuu ambaye wanajua kabisa atakuja kuwa mfalme hapo baadaye, na jambo hilo sasa Azinati aliweza kulijua mapema, na ndio maana alikuwa anakataa kabisa kuolewa. Siku hiyo mfalme aliitwa na wazee wake, wakakaa kikao cha muda mfupi. Walikuwa wanaona kwamba ni bora zaidi na kijakazi wa mle ndani ili baadaye wafanye lolote kwa Azinati kusudi aonekane kwamba alikuwa amezaa na mfalme yule wa Kisuriati. Ikabidi sasa wafanye hivyo. Wakaanza kumshawishi mfanyakazi mmoja, na kila siku akawa anakutana na mfalme yule kimwili bila Azinati kujua. Miezi kibao ilizidi kwenda na siku za kujifungua kwa yule mwanamke wa Junior zilipowadia, Azinati alipotea kule kwenye jamii yao na kuja duniani. Alikwenda moja kwa moja hospitali bila yoyote kumjua wala kumuona. Mara baada ya zoezi la kujifungua kumalizika, sasa mtoto akawekwa pembeni na mama yake ambaye huyu alikuwa hoi tu muda ule. Junior alitabasamu mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameitwa baba. Sasa alikuwa ameshaanza kusahau kabisa kuhusu mpenzi wake Azinati. Alielekea kwa daktari kwenda kupata maelekezo kuhusu mkewe na mtoto aliyekuwa amezaliwa. Azinati alitokea kimeujiza kwenye chumba ambacho alikuwepo yule mwanamke na mtoto, akamsogelea. Alisogea mpaka pale ambapo alikuwepo mtoto na kumnyanyua, na huku chozi lilikuwa linamtoka kweli kweli.
Sara mwanangu, mimi ndio mama yako na ndio msaada wangu kwako kuhakikisha kwamba uko hai mpaka sasa hivi. Nisingekubali kabisa ufie tumboni mwangu mwanangu siku ile. Ndio maana nimekuweka kwa hiyo mama yako mwingine. Nakupenda sana mwanangu, maana nimekuwa nikikusubiri na babako kwa muda mrefu sana. Hata nikifa leo mimi nahitaji wewe uje kwa malikia wa jamii yetu na sio vingine. Sisi tuna haki pia ya kuchagua tumpendaye. Nimempenda babako na kutoka moyoni kabisa. Sitaki nimpoteze hata siku moja. Nakupenda sana mwanangu. Wewe ndiye ambaye utakayeokoa kizazi chako kilichozaliwa na binadamu kama babako. Natarajia utakuwa salama sana Sara siku zote, na utakuja kwa msaada kwa wenzako, japo utapitia mateso mengi sana kama nilivyopitia mimi mamako. Lakini yote nakupasa uvumilie ili ufikie lengo lako mwanangu. Tetea watu wako utakaowaongoza wewe. Nakupenda sana mwanangu Sara, alizungumza pale Azenat, na kwa machozi alikuwa anamtoka muda wote, na kwa alikuwa amembeba yule mtoto pale pale wodini. Macho yake yalibadilika ghafla na kuanza kumwangalia yule mtoto, na huku miale ya mwanga ilikuwa inatoka mwilini mwake na kuingia kwa yule mtoto, na dakika kadhaa baadaye nguvu zake zote alimtupia mtoto yule. Yani siku ile alihamisha nguvu zake zote na kumwelekezea mtoto yule, akamrudisha pale kitandani na kubaki tu akiwa anamwangalia, na huku alikuwa na huzuni tu. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna wenzake wa jamii yao moja wengi walikuwa wamezaa na wengine kuwapatia mimba binadamu wa kawaida, na hiyo sasa ilifanya kizazi chao kianze kusambaa duniani. Jambo hilo sasa lilifika mpaka kwa wazee wa jamii yao. Walikaa mahali wakijikusanya wazee wote wa kichawi, walianza kufanya maombi kwa miungu yao ikitaka kupoteza nguvu zote za watoto ambao hawa walikuwa wamezaliwa na binadamu ambao walikuwa na mahusiano nje ya jamii yao bila wao kujua, ili mtoto akizaliwa awe binadamu wa kawaida. Lakini cha ajabu, kila ambapo alikuwa anaomba miungu yao ilikuwa nakata kabisa. Siku hiyo wakiwa kwenye maombi ndio siku ambayo yule mfanyakazi aliyezidi na mfalme alikuwa anajifungua mtoto sasa, na kwa Suriati wenyewe walikuwa natamani awe ni mwanaume aje kuwa mfalme wao. Mara baada ya Azenat kurudi ndio akapata kuelezwa kwamba mfalme alikuwa na mahusiano ya kimapenzi pale pale kwenye ufalme wao, na leo ndio yule mwanamke alikuwa anajifungua mtoto wa mfalme. Kwake ilikuwa ni kawaida tu, kwa sababu hakuwa anampenda kabisa mfalme, lakini moyoni alikuwa anaona kama ni dharau ambayo alikuwa amefanyiwa. Hakutaka kabisa kuonyesha ubavu wake hata siku moja, maana alikuwa anaishi tu kwa sababu alikuwa amekubali huyu kijana awe mfalme. Lakini angekataa angeuliwa kabisa siku ile ile na mwanaye kwa minyororo ya kichawi ambayo alikuwa amefungwa. Kwa kuona hilo sasa, ndio maana akaamua kuziacha nguvu zake zote kwa mtoto yule ambaye alikuwa amezaliwa na Junior huko duniani, ambaye huyu ndio alikuwa anaitwa Sara. Sasa yule mfanyakazi alibahatika kujifungua na ikawa ni furaha kwa Suriati kuona kwamba mwanaume alikuwa amezaliwa na kuona kwamba ni mwanzo wa wao kumiliki ufalme ule kabisa, maana huyu mtoto ndio atakuja kuwa mfalme kamili wa falme hii ya babake na Azenat. Taratibu sasa mfalme alianza kupanda juu kwa kutoa amri, akiwa anataka yule aliyezaa naye awe ni mke wake wa kwanza, mara baada ya Malkia Azenat ambaye alikataa kabisa kuolewa na alikuwa anakataa kabisa hata kufanya naye tendo. Kwa Malkia Azenat alibaki kuwa kama zoba tu, alikuwa hana lolote la kuweza kusema. Desturi zao zilimfunga kabisa, hakuwa na nguvu kabisa tena. Mara baada ya kuona kwamba yeye alikuwa ni dhaifu, alikuwa amedhibitiwa na desturi zao za Kisuriati, akaamua sasa nguvu zake zote kuzihamishia duniani kwa mtoto wake Sara. Wazee walianza kumkalia kikao Malkia. Walikuwa wanaona kwamba yuko kimya tu siku zote, haumii wala hapingi lolote. Ndipo sasa wakaanza kuhisi jambo na kuamua kuzipima nguvu zake. Walimfanyia uchawi ambao wanajua angeweza kabisa kuutegua kiurahisi, lakini cha ajabu walishangaa kuona kwamba hakuna lolote ambalo alikuwa anaweza. Walipata kutambua kwamba Malkia kuna sehemu alipoweka nguvu zake sio bure. Taarifa zile ziliwafikia hata mfalme pamoja na babake, na sasa waliona kwamba ndio muda pekee wa kumwangamiza Malkia Azenat ili waweze kumiliki ufalme ule rasmi kabisa. Walipanga kumuua kabisa Azenat usiku ule. Walichukua sumu kali sana na kisha kumwekea Malkia kwenye vinywaji ambavyo alikuwa anapendelea sana kunywa, vyakula na hata matunda, na kuviweka sehemu yake. Jioni ilipofika sasa, kwa kuwa hana uwezo wote, Malkia Azenat alivuta chupa moja ya juisi ambayo alikuwa anapenda sana kuinywa, akaanza kuinywa bila kufahamu lolote lile. Alichukua tunda moja na kisha kwenda nalo mpaka kitandani. Alianza kula tu na alikuwa anatafakari mambo yake. Mara baada ya mfalme kuwa katika chumba kingine na yule mwanamke aliyezaa naye wakiwa wanabembeleza tu mtoto. Ghafla tu yakaanza kusikika makelele ya wahudumu wakiwa wanaita kumtaja Malkia Azenat. Mfalme kusikia vile wakaangaliana tu na huyu mwanamke wake. Unaenda kwa Malkia sasa, sawa? Ameshakufa tayari huyo, Alizungumza pale mfalme na kumfanya huyu mwanamke awe na tabasamu hivi. Povu jingi lilikuwa linamtoka Malkia Azinati mdomoni, na kwa taratibu sasa damu zilikuwa zinaanza kutoka puani. Wahudumu walianza kumfuta na huku alikuwa anamlilia malkia wao, mwili wake ukapwa ghafla, moyo ukasimama, kumaanisha kwamba tayari Malkia Azinati alikuwa amekata roho. Radi zilipiga mfululizo na ghafla tu mvua ikaanza kunyesha ya kutisha hadi wazee wenyewe wakaogopa kweli kweli. Haraka sasa wakaenda zao kwenye miungu yao kwa ajili ya kuomba. Huku duniani sasa nako yapata siku 6 sasa, yule mwanamke aliyezaa na Junior alikuwa haonekani kabisa. Alikuwa amepotea kimazingira kabisa ya ajabu ajabu, hata hakuna yote aliyekuwa anajua ni wapi alipokuwa ameenda. Junior alikuwa na kazi ya kulea mtoto mdogo peke yake. Siku hiyo alimwacha mtoto ndani amelala na kuelekea kuchukua maziwa ili aje kumpatia mtoto wake, maana yeye sasa Junior alikuwa ndio baba na yeye pia alikuwa ndio mama mwenyewe. Lakini aliporudi alishangaa kuona kwamba viatu vya kike pale mlangoni vilikuwepo. Akajipa tumaini kwamba atakuwa amerudi sasa mke wake. Alifungua mlango na kisha kuingia mpaka ndani. Alishtuka sana mara baada ya kumwona Azinati pale ndani akiwa amemchukua mtoto Sara na huku alikuwa anamnyonyesha. Mtoto yule naye alikuwa ananyonya bila kuwa na tabu yoyote ule. Azinati aliacha tabasamu zito mara baada ya kumwona huyo ambaye alikuwa anampenda. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Junior ambaye huyu alibaki akiwa anashangaa tu hata kujikuta chupa ya maziwa ikimdondoka mikononi. Azinati alimtoa hofu Junior na kumuita asogee karibu yake, jambo ambalo kwa Junior lilikuwa ni gumu kweli kweli. Alimuweka mtoto kitandani na kumfuata Junior pale alipokuwa amesimama. Wakaenda wote kukaa pale kitandani sasa. Azinati alianza kumweleza mambo yote aliyokuwa ameyafanya tangu siku ile alikwenda kumzika babake mpaka yeye kuamua na kumfanyia Junior awe na hisia zilizompelekea kufanya mapenzi na huyo msichana. Na ndiye yeye Azinati ndiyo alikuwa amehamisha mimba yake kuelekea kwa yule msichana na kumwezesha Junior kuwa na mtoto huyo ambaye kwao ndio alikuwa ametarajia kwamba watamuita Sara. Na yule mwanamke aliyezaa na Junior hawezi kabisa kurudi tena pale kwa Junior. Alikuwa ameenda kuanza maisha yake mengine kabisa. Yote Azinati aliweza kumaliza Junior. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Junior kuweza kuelewa hayo, lakini taratibu akaanza kuamini. Alilia sana Junior na kumkumbatia Azinati wake, maana ni muda mrefu sana kwao walikuwa hawajaweza kabisa kuonana, na ni kweli kabisa Azinati alikuwa na mapenzi ya kweli. Wakarudi na kisha kuanza kumlea mtoto wao. Mara baada ya miezi 6 hivi kupita, hali ya Azinati ilianza kudhoofika taratibu. Magonjwa yakaanza kumwandama kila kukicha na kufanya Junior awe na wasiwasi muda wote kuhusiana na mkewe. Kule kwa Wasuriati sasa miungu ilikasirika kweli kweli, ilitaka mfalme aondoke na viti vya malkia na mfalme viachwe wazi kabisa, na huko alikuwa anawapatia mitihani kwamba warudishe mbegu zote za jamii yao zilizokuwa zimesambaa duniani, na zoezi hilo sasa lifanywa na yule mtoto wa mfalme ambaye huyu alikuwa amezaa na mfanyakazi wake. Basi falme ikaachwa wazi na Wasuriati wakaanza kazi ya kuingia duniani kuua watu wote ambao hawa walikuwa nasadikika kwamba walikuwa na mbegu zao, ili kusudi warudi nao kuanza maisha mapya kwenye ile jamii yao. Usiku wa siku ile sasa Azinati alimuita Junior na kisha kumaliza ukweli kabisa kwamba yeye alikuwa ameshakufa kweli alipokuwa kwenye jamii yao kwa kupewa sumu. Alimweleza hata yeye mambo aliyokuwa anafanya mfalme kufanya njama ya kumuua kusudi apate tu kumiliki ufalme. Alimpatia mimba mfanyakazi kusudi aje kwa malkia ili wamuondoe kabisa Azinati pale katika ufalme ule. Na ukweli ndio huo Junior. Sina muda mrefu sana wa kuendelea kuishi, maana nimepewa kama zawadi tu ya kuishi hadi muda huu. Ninakuomba sana Junior, kipindi Sara atakapokuwa mkubwa umsomeshe awe kama binadamu wengine tu, japo ana uwezo wangu wote ambao nilikuwa nao na ana nguvu zote za kupambana na watu wa jamii yangu. Atakapofikisha miaka 15 sasa, mwambie kwamba anatakiwa kuwalinda wenzake wote wasidhurika na hawa Wasuriati wanaotaka kuwa kizazi cha watoto wote waliozaliwa na jamii yetu huku duniani. Lengo lao ni kuwachukua warudi kuishi kule kwenye falme ambao sasa inanuka damu ya laana. Japo atakuwa bado ni mdogo, lakini haina jinsi, mweleze tu mimi ndiye nimemwagiza na ninaamini kwamba atafanya kama mama yake nilivyomwagiza. Alizungumza pale Azinati na kumfanya Junior aelewe hali halisi kabisa, na ni kweli haikupita hata siku kadhaa Azinati aliweza kufariki dunia. Alisikia uchungu kweli kweli Junior, lakini haikuwa na jinsi. Taratibu za kusafirisha mwili wa mke wake huyo zilifanyika. Alimpeleka mkoani Mara ambapo ndipo alipozikwa Azinati. Mzee Junior sasa hapo ndipo alipomaliza kumsimulia mtoto wake Sara Na bado walikuwa pale pale makaburini, na huku giza lilikuwa totoro, wala hawakujali kabisa kwamba usiku ulikuwa umeingia. Ndivyo ilivyokuwa mwanangu, na ndio maana umepewa kazi ya kuwasaidia wenzako wote ambao hawaelewi chochote ambacho kinaendelea. Yule Michael mnayesumbuana kila siku ndio huyo mtoto wa yule mfanyakazi aliyezaa na mfalme yule ambaye aliyefukuzwa. Na ndio yeye mfalme na mtoto wake ndio wanataka kuwamaliza hao watu wote. Esther pamoja na wenzake wote waliotajwa nao walizaliwa kama wewe tu. Yaani kama sio baba, basi ni mama aliyekuwa na jamii kama ya mama yako. Wasaidie wenzako banangu, na utokomeze kabisa ukoo wote wa Wasuriatu. Nguvu pamoja na uwezo unao umeachiwa na mama yako mwanangu, alizungumza pale mzee Junior na kumfanya sasa Sara aelewe yote ambayo alikuwa ameambiwa. Na kumbe yeye pamoja na Michael walikuwa wanashindana kuhakikisha mmoja kati yao anakaa kwenye kiti cha kuiongoza familia ile. Imekuwaje sasa baba mpaka mwalimu Edi naye amekufa? Ina maana kwamba naye kati ya babake ama mamake ni jamii ya mamangu pia? Aliuliza vile Sara. Ile ilikuwa ni adhabu yake mwalimu Edi. Alikuwa anataka kujenga mahusiano na mwanafunzi Natasha, yule binti ambaye naye anahitajika kurudi kwenye ile jamii ya Wasuriati. Alizungumza vile mzee Junior na Sara kaelewa. Akanyanyuka pale alipo na kisha kulisogelea kaburi la mama yake na akapiga magoti. Pole sana mamangu kwa chote ambacho ulichofanyiwa. Nitakuja kuzungumza na wewe tena kwa kirefu zaidi. Lakini wacha sasa hivi nikafanya kazi ambayo umeniagiza na ninaamini kwamba nitashinda. Alizungumza vile Sara na kumfanya babake anyanyuke na kuondoka zao usiku ule. Na huku Sara alikuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Kulipokucha asubuhi, wanafunzi walionekana kama kawaida kusafisha mazingira yao ya shule na baadaye waliingia madarasani kuendelea tu na vipindi. Esther alimfuata Sasha pale ambapo alikuwa anakaa na kuanza kuzungumza naye. Haya, mlienda sasa ile safari yenu ambayo uliniambia kwamba babako atakupeleka? Aliuliza pale Esther, na huko Sasha alikuwa anapanga madaftari yake vizuri tu. Ya, tulienda. Lakini ilikuwa ni kama surprise kwangu. Unajua tangu mimi nijijue sijawahi kabisa kumwona mamangu. Na baba alishawahi kuniambia kwamba mama alifariki zamani sana nikiwa bado mdogo. Sasa leo ndio alinipeleka pale ambapo alitokea mama yangu na nilifurahia kweli kuliona kaburi la mama yangu. Maana nilikuwa sijawahi kabisa kuliona hata siku moja. Alizungumza pale Sasha na kumfanya Esther staajabu kweli kweli. Siku zote hizo kweli na maana kwamba babako alikuficha wala hukukuonyesha jamani kaburi la mama yako? Alikuwa na sababu zake za msingi na amenieleza sababu hizo na nikamwelewa vizuri tu. Sikuwa na shaka naye kabisa, maana kuna mambo hapo nyuma yalitokea ndio maana akawa kimya. Alizungumza vile Sasha na kisha kuendelea tu kuzungumza. Na vipi wewe ulipata mtu wa kwenda naye kuzuru makaburi ya wazazi wako? Hapana, nilipotoka hapa jana nilienda kwa ile rafiki yangu Sara, sikumkuta. Nikaamua tu niende tu mwenyewe nikiwa na bibi yangu. Tulifanya usafi wenyewe tu na wala hakukuwa na shida yote ile. Alizungumza pale Esther na kumfanya Sasha muelewe. Mara baada ya muda kidogo sasa, Madam Magdalena aliingia na kuanza kipindi chake cha Kiswahili. Masaa yalizidi kwenda mbele na huku walimu walikuwa wanaendelea tu kutoa taaluma madarasani. Vipindi vya asubuhi vilipoisha, wanafunzi walielekea kupata kifungua kinywa kwenye migahawa ya nje ya shule ile. Kwa baadhi ya wanafunzi waliokuwa na pesa ya kula asubuhi ile ndio walienda. Wengine wasiokuwa na pesa walitulia zao tu kwenye bustani za shule, walikuwa wanapumzika tu kwa muda ule wa mapumziko. Natasha alikuwa anaonekana nyuma ya darasa akiwa na Dennis wakiwa wanazungumza mambo yao faragha tu. Yaani nyewe wanaume mimi najua vizuri kabisa hamna ukweli wowote ule. Yaani hapo nazungumza maneno yako matamu matamu, lakini nikishakupa ambacho nataka tu mnatuona kama takataka. Alizungumza vile Natasha akiwa ameshikwa mkono na Dennis. Lakini sio wote Natasha, na sidhani kama kuna mwanaume ambaye sio wote Natasha, na sidhani kama kuna mwanaume ambaye amempenda msichana kwa dhati ya moyo wake akaja kufanya jambo kama hilo kwa kudhamiria kabisa. Mimi siamini kama inaweza kutokea. Hawa ndio hawajui thamani ya pendo Natasha. Mimi nimekupenda kweli kweli kwa moyo mmoja na kukubali changamoto zote ambazo napitia, na mimi niko tayari kukufanya uwe na faraja muda wote. Naumia sana hata mimi nikikuona ukiwa na simanzi usoni, hauna raha kabisa. Naweza kusema kwamba huenda nikawa nakujali kuliko unavyojijali hata wewe mwenyewe Natasha. Tafadhali sana naomba usinifananishe na wanaume ambao hawajui umuhimu wa kupenda. Niamini Natasha, mimi nakupenda sana. Alizungumza pale Dennis akiwa anachezea tu vidole vya mikono ya Natasha. Alibaki akiwa anatazama tu chini kwa aibu, akazidi kumfanya Dennis ajiamini kweli kweli.
Alinyanyua sura yake Natasha na akawa anatazama na tu na Dennis. Nakupenda sana Natasha, alizungumza vile Dennis kwa sauti ya upendo mpaka Natasha akashindwa kabisa kuvumilia, akaachia tabasamu mara baada ya kuelewa maneno ya Dennis. Basi naomba usinifanye niumie Dennis, sawa? Nakukabidhi moyo wangu, naomba usiutese, alizungumza vile Natasha kwa upole na kumfanya Dennis atabasamu. Akasogea na kisha kumlaza kifuani mwake akimpatia maneno matamu yaliyomtuliza mtoto wa kike. Yote hayo yakiwa yanaendelea, kumbe Michael alikuwa sehemu anawatazama tu na alikuwa anafurahia tu mwenyewe kuona jambo hilo alilokuwa amekusudia linakwenda kutimia vizuri kabisa. Muda ule sasa yeye alikuwa mahala fulani tu amekaa akitafakari sana yale maneno aliyokuwa amesimuliwa na baba yake, hasa kuhusu kifo cha mamake mzazi Asenati. Alijua vizuri sasa sababu ya Wasuriati ambao ndio akina Michael walivyokuwa wamekusudia kuwarudisha akina Esther pamoja na wenzake wote ambao hawa inasadikika kwamba wana damu ya Kisuriati. Moyoni alikuwa na hasira kweli kweli juu ya Wasuriati kwa kile kitendo cha kumuua mama yake mzazi kwa sumu. Aliangalia pembeni na kuona kwamba kulikuwa ni kibari cha chupa. Akakamata kile kipande na kisha kujikata pale kiganjani kwa makusudi kabisa, ikiwa ni kiapo chake cha kulipiza kwa kile ambacho alifanywa mama yake miaka mingi iliyopita. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kweli kweli kwa upande wa Michael mara baada ya kuwaweka karibu Dennis pamoja na Natasha. Lengo lilikuwa ni kuwamaliza wote kwa pamoja. Alitoka darasani kwake na kisha kuelekea mpaka darasa ambako alikuwa anasoma Natasha. Aliingia ndani na kisha kuelekea kwa mwanafunzi mmoja akiwa anazuka kumuuliza mambo fulani hivi. Alimtazama Natasha akiwa hana habari kabisa. Taratibu sasa alianza kunena maneno fulani na huku alikuwa anazidi kumtupia jicho Natasha. Hazikupita hata dakika mbili, Natasha alianza kuhisi kitu katika mwili wake. Akawa anatabasamu mwenyewe na huku alikuwa anajikonyata. Hali ile ilimfanya Michael sasa ajue jambo ambalo alikuwa analifanya linakwenda vyema kabisa, na taratibu akageuka na kuondoka zake. Hisia za mapenzi zilimtawala Natasha mle darasani ghafla tu, akashindwa kabisa hata kujizuia. Taratibu akanyanyuka na kisha kuanza kupiga hatua kuelekea chooni mara baada ya kuhisi kwamba kuna kitu tofauti katika mwili wake. Alipofika tu kule alishusha sketi yake na kisha kujiangalia. Alikuwa amechafuka kweli kweli na kubaki anashangaa tu hisia zake zilivyokuwa zinampelekesha. Moyoni alihisi kwamba upendo aliokuwa ameanza kumpatia Dennis ndio pengine imepelekea hayo yote. Akajikuta akiwa na tabasamu tu mwenyewe kule chooni mara baada ya kuamini kwamba huenda sababu ikawa ni hiyo. Huko darasani sasa, ikiwa imesalia dakika kadhaa muda wa vipindi uishe kwa siku ile, Esther alimfuata kwa mara nyingine tena Sasha na kisha wakawa wanapiga stori zao tu. Sasha, unajua kabisa kwamba wewe ni kama ndugu yangu, eh? Sijawahi kabisa kuwa mpweke kutoka ondoke Sara, rafiki ambaye nilimpenda kweli kweli kwa muda mchache tu. Nahitaji na leo pia nipite kwenye kaburi la wazazi wangu tena. Naomba basi niongozane na wewe kwa muda mchache tu na hatutachelewa, alizungumza pale Esther na kumfanya Sasha mwelewe. Alikubali na swala hilo wakaliafiki kwa pamoja. Muda wa kuondoka pale shuleni ulipowadia, wanafunzi walianza kurudi zao nyumbani. Dennis alikuwa akiongozana tu na rafiki yake mmoja wakirudi zao nyumbani. Akiwa njiani, Dennis aliona akiwa anashikwa shati nyuma na kufanya geuke kuangalia nani aliyekuwa amemshika shati. Alikuwa ni Natasha ambaye alikuwa anaonyesha tabasamu kweli kweli. Mbona unatembea haraka hivyo jamani Dennis? Alizungumza pale Natasha na kumfanya Dennis atabasamu kidogo. Ah, niko na jamaa yangu hapa ndio maana tunatembea haraka haraka. Vipi lakini? Alizungumza pale Dennis na kumshika mkono Natasha, wakawa wanaendelea tu kutembea. Yule jamaa sasa akawacha hao wawili wakitembea polepole, walibadilisha njia na kupita njia nyingine kabisa wenyewe. Kwa hisia ambazo alikuwa nazo Natasha, taratibu sasa akaanza kumpatia hamasa Dennis ambaye naye pia alizipokea hisia zile, wakawa wanatamaniana sasa. Zile hisia zilizokuwa zinamsumbua Natasha muda ule zikamjia na kujikuta akiwa anamkumbatia Dennis ambaye huyu alibaki anatabasamu tu. Dennis, aliita vile Natasha kwa sauti laini kweli kweli. Niambie. Natasha alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta akiwa anamvamia Dennis na kupeleka kinywa chake mdomoni kwa Dennis ambaye naye pia alipokea ulimi wa Natasha na kubaki wamekumbatiana tu pale. Kila mtu hisia zilikuwa zimemkamata kweli kweli na kuamua kuingia pembeni ya kichaka, kila mmoja akiwa na hamu ya kujua mwili wa mwenzake. Dennis akajikuta akiwa anavua shati la Natasha na akaanza kuvua nguo zake pale pale. Ghafla tu Natasha akaanza kubadilika. Alimkumbatia Dennis na kukucha ndefu zilikuwa zinaota ghafla kwenye vidole vyake vya mikono. Alimkamata mgongo Dennis na kisha kuanza kumparua na kucha zake zile kiasi cha kufanya Dennis aanze kupiga makelele kwa maumivu kweli kweli.
Kelele hizo zilipenya moja kwa moja mpaka kwenye masikio ya Sasha wakiwa njiani na Esther wakiwa wanaelekea huko makaburini kama ambavyo alikuwa ameahidiana. Sasha alisimama na kisha kuanza kusikilizia ile sauti kwa makini kweli kweli. Hiyo ikamfanya Esther mshangae kweli kweli. Sasha alihamaki na ghafla tu akaanza kukimbia kukamata njia ambayo hii ilikuwa inaelekea maporini tu. Esther alibaki tu akiwa anashangaa, hakujua kabisa nini kilikuwa kinaendelea, na sasa ikabidi amfuate kwa nyuma Sasha juu alikuwa anaelekea wapi. Sasha alikuwa anafuata ile sauti ambayo yeye peke yake ndio alikuwa anasikia kwamba mtu alikuwa anapiga mayowe. Alizidi kukimbia tu na huku Esther yeye alikuwa nyuma mpaka walipofika katika eneo la tukio. Alibaki tu akiwa na hamaki kuwa na mwili wa Dennis ukiwa hautamaniki kabisa kwa damu zilizokuwa zimetapakaa kwenye nguo zake. Esther aliogopa kweli kweli mpaka akajificha nyuma ya Sasha. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uoga kweli kweli katika moyo wake. Tuondoke hapa Sasha haraka. Hii ni kesi unajua alizungumza pale Esther na kumfanya Sasha ageuke na kisha kumtazama. Ina maana kwamba Esther humjui kabisa huyu ni nani? Na moyo wako umeridhika kabisa tumwache hapa. Hebu mtazame vizuri Esther. Alizungumza vile Sasha na kumfanya Esther sasa angalia vizuri tena sura ya yule mtu. Alishamjua kwamba alikuwa ni Dennis, lakini moyo wake ulikuwa una hofu kweli kweli ya kutaka tena kukaa pale. Sasha alimsogelea Dennis pale chini na kisha kuanza kukagua vizuri mwili wa Dennis bila uoga na kumfanya Esther amshangae kweli kweli kwa ujasiri ambao Sasha alikuwa nao. Alianza kuangalia vizuri ule mwili uliokuwa unaonyesha kwamba ulikuwa umejeruhiwa sehemu nyingi kweli kweli, mgongoni pamoja na shingoni. Akaikumbuka vizuri ile ndoto ya siku ile ikimwonyesha Dennis alikuwa porini na huku mwili wake ulikuwa utamaniki kabisa kwa damu. Leo ndio alikuwa imetimia kweli kabisa, kwa sababu alikuwa anaona kile kile kitu ambacho alishakiona mwanzo. Akabaki tu ameshika kifua cha Dennis ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha kwamba mapigo ya moyo wake alikuwa amesimama kabisa, kuashiria alikuwa amefariki tayari. Sasha hakutaka kabisa kuamini kama alikuwa amemkosa mtu wa pili tena. Ilimbidi atulie tu akiwa anautazama tu ule mwili ukiwa pale pale kichakani. Esther alibaki tu akiwa anamshangaa sana Sasha. Akabaki tu akiwa anamtazama tu Sasha ambaye huyo alikuwa amepiga magoti karibu na ule mwili wa Dennis. Sasha alimtazama Dennis sana na kisha kugeuka kumtazama Esther. Aliona kwamba liwalo na liwe tu. Aligeuka na kisha kumtazama Dennis na kuanza kunyanyua mkono wake na kuweka kichwani kwa Dennis. Diaora nitrojeni akrogwal, aliyanena vile maneno hayo Sasha kwa sauti na kuyarudia tena mara tatu mfululizo, na huku alikuwa anapaza sauti ya juu. Mwanga mikononi mwake ulitoka na kisha kuingia kwenye paji la uso la Dennis. Ulianza kusambaa katika mwili mzima mpaka ulimfanya Esther atoe macho na huku alikuwa anashika mdomo kwa taharuki. Taratibu kikaonekana kivuli cha kiumbe wa ajabu kweli kweli ambacho hiki kilikuwa kinaonekana kama mzimu. Kilikuwa kinatoka kwenye mwili wa Dennis kana kwamba kilikuwa kinavutwa, japo chenyewe kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa kinang'ang'ana kuingia tena kwenye mwili wa Dennis. Sasha alibadilika macho na kuwa makali kama paka, na huku alikuwa anaangalia kivuli kile na kukitemea mate. Muda ule ule kikawaka moto na kupotea ghafla. Na muda ule ule pia Esther alishangaa kweli kweli kwa maana Dennis alikuwa anakoa damu pale chini. Ilikuwa ni damu nyeusi, na pale pale sasa alifumbua macho yake na kuona tena dunia. Alitazama pembeni na kuiona sura ya Sasha ilikuwa kwenye macho makali. Akaanza kuogopa kweli kweli, lakini Sasha akamtuliza na kuwa alikuwa anafuta zile damu kwa kitambaa chake. Muda wote ule Esther yeye hakuamini kabisa kumwona ni Sasha ndiye aliyekuwa amefanya mambo hayo yote makubwa ambayo alikuwa amezoea kabisa kumwona Sara ndiyo alikuwa anayefanya. Ikambidi sasa apige hatua kusogea hadi pale mbele na kumtazama vizuri Sasha ambaye huyu alikuwa anafutafuta damu Dennis tu pale chini. Alikuwa na macho makali kama paka ambayo hakutaka kabisa kuyaficha. Yalikuwa yanaonekana wazi kabisa. Dennis pamoja na Esther walimuona Sasha akiwa kwenye hali ile na wala hakuonyesha kabisa ishara yoyote ya kuhofia. Dennis, unajisikiaje? Aliuliza vile Esther na kumshuhudia Dennis akiwa anaitikia tu kwa kutikisa kichwa kumaanisha kwamba yuko salama kabisa. Esther alimgeukia Sasha na kumwangalia vizuri, maana bado alikuwa haamini kabisa. Hakujua kabisa kama Sasha pia alikuwa na nguvu kama zile za maajabu. Kumbe hata wewe una nguvu za ajabu kama yule rafiki yangu Sara, alizungumza vile Esther na kufanya hata Dennis sasa afumbue macho vizuri mara baada ya kusikia kumbe Sara alikuwa na nguvu za ajabu kweli kweli. Sasha alimtazama Esther na kisha kubaki akiwa na tabasamu tu. Kwa sasa hivi mimi naitwa Sasha Esther, lakini jina langu halisi mimi naitwa Sara. Sara yule rafiki yako unayemjua wewe ndio mimi mwenyewe. Mwanzo sikuwa nataka kabisa kukueleza ukweli huu, nilikuwa nataka kuficha mambo kadhaa ambayo haya huenda yakawafanya wewe Esther pamoja na wenzako msiweze kunielewa. Alizungumza vile Sasha na pale pale sasa akajikunyata na kugeuka rasmi kuwa Sara yule rafiki yake na Esther.
Hali hiyo ilifanya Dennis aliyekuwa pale chini anyanyuke haraka na kutaka kukimbia. Esther akamshika kusudi asikimbie. Usikimbie Dennis. Sara sio mtu mbaya na hajawahi kabisa kuwa mtu mbaya. Hebu rudi hapa utulie umsikilize anataka kuzungumza kitu gani. Alizungumza vile Esther sasa na kumfanya Dennis arudi pale, lakini bado alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Alikuwa anamshangaa Sara kwa sababu hakutegemea kabisa. Haupaswi kabisa kuniogopa Dennis. Mimi sio kama wale ambao wanawaandama nyinyi muda wote. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kimekuleta huku polini? Aliuliza vile Sara na kufanya sasa Dennis aanze kukumbuka nyuma kwamba alikuwa na Natasha. Walikuwa wanaongozana wote wakiwa kwenye hisia nzito za mapenzi zilizowafanya watamaniane miili yao, ikapelekea sasa waingie vichakani na kutaka kufanya lile tendo. Lakini walipokuwa wanaandaana, ghafla Dennis alipata kumuona Natasha alikuwa anabadilika ghafla sura, na hata baadhi ya sehemu zake za mwili zilikuwa zinabadilika, na huku makucha alikuwa anamtoka vidoleni na kuanza kumkwaruza Dennis katika mwili wake na kudhamiria kumuua kabisa. Dennis aliendelea kusimulia kwamba alipiga mayowe sana mara baada ya kukamatwa koo lake na makucha yale ya Natasha, ambayo haya yalimfanya adondoke chini asijue kabisa kilichokuwa kimeendelea kitu gani. Akashtuka kweli kweli. Jamani, Natasha ni jini? Kweli Natasha ni jini? Alizungumza vile Dennis kwa wasiwasi kweli kweli, na alikuwa anapeleka mkono wake mgongoni kuangalia majeraha yake aliyokuwa ameyapata. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba hana hata jeraha moja, na kwa alikuwa anaendelea kujishika sehemu nyingine. Alikuwa anahisi ndoto kama alikuwa anaota ama namna gani. Maana muda mchache uliopita alikuwa na majeraha mengi ya makucha ya Natasha, lakini sasa anaonekana kwamba yuko mzima kabisa. Ina maana kwamba huku alikuja na Natasha, si ndio? Mnafuata nini sasa na nyie huku maporini Dennis? Mnajitafutia matatizo nyinyi wenyewe mnajua eh? Alizungumza pale Esther na kumfanya Dennis aangalie chini kwa aibu tu. Esther, wala hupaswi kumlaumu Dennis wala nani. Wewe unajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kimesababisha haya. Dennis, naomba uelewe yule hakuwa Natasha mwenyewe kama wewe unavyomjua, sawa? Natasha aliingiwa na kitu kilichomfanya kutendea haya yote aliyoyatenda. Na wewe unajulikana kwamba umeshakufa tayari hapo ulipo. Alizungumza pale Sara. Nimekufa? Ha? Yani ndio umekufa Dennis. Na nilivyokuambia elewa hivyo tu. Na kwa hili lililotokea hapa italeta upinzani mkubwa kweli kweli. Dennis, tambua kwamba wewe, Natasha, Margaret na Esther ambaye anayajua haya wote mnatafutwa na viumbe ambao sio binadamu wa kawaida kabisa kusudi wawaue. Sara, unazungumza kitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Elewa hivyo Dennis. Tunatafutwa kweli ili kusudi tuuliwe. Kuna mtu pale shuleni ndio anayefanya mambo haya yote haya. Siku ile kama nakumbuka tulichapwa sana na marehemu Mwalimu Edi kisa hatukufuta ubao, nakumbuka eh? Sasa yule hakuwa Mwalimu Edi halisi kama ambavyo walikuwa najua. Aliingiwa na kivuli cha jini kilichomfanya afanye yale mambo yote mpaka wanafunzi tukawa tunashangaa. Maana ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumwona mwalimu kama yule alikuwa anachapa wanafunzi, na ile siku ndio nilipangiwa mimi kufa kabisa kipindi itakapochapwa zile fimbo. Alizungumza pale Esther na kumfanya Dennis amshangae kweli kweli. Na sasa ikawaje? Imekuwaje sasa mpaka sasa hivi umekuwa mzima Esther? Akauliza pale Dennis. Ni Sara. Sara ndio alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea, alijua mapema tu, ndio maana akakuacha wewe upigwe, japo na wewe ni mmoja kati ya wanaopaswa kufa, lakini haikuwa muda wako kufa siku ile. Yeye ndio aliyetumia nguvu zake zote kuzuia ile tukio lisitokee. Na ilisadikika kabisa kumbe hata Natasha alikuwa akitamaniwa sana na mwalimu Edi. Alikuwa anamsumbua sana kila siku binti huyo, ndio maana aliuliwa mwalimu huyu kwa tamaa zake za kingono. Alikuwa anampenda sana binti ambaye alikuwa anapaswa kufa. Alizungumza pale Esther na maneno yake sasa yakamfumbua macho Dennis ambaye huyu ndio alikuwa anaanza kujua mambo siku hii. Sasa tunauliwa tu, tumefanya kitu gani jamani? Tumefanya makosa gani? Na ni nani huyo ambaye anaua watu kama hivi? Aliuliza pale Dennis kwa mkupo na huku alikuwa anaonyesha simanzi kubwa kweli usoni. Kuna kijana anapenda sana kuingia darasani akimfuata Margaret, anaitwa Michael. Alizungumza pale Sara. Ha? Kale kadogo kama iko kale ndio kanatumiza sisi akili namna hii? Alishangaa kweli kweli Dennis mara baada ya kuambiwa taarifa hizo. Sasa yule Michael sio binadamu wa kawaida yule. Usimchukulie kama ni binadamu wa kawaida yule hata kidogo. Ana uwezo mkubwa sana kuliko unavyomfikiria wewe Dennis. Ngoja niwaeleze kitu ambacho hakuna mtu ambaye anajua kati yenu nyinyi. Esther, wewe, Dennis pamoja na wenzenu wote tambueni kwamba nyinyi ni damu ya hawa viumbe wa ajabu.
Nikiwemo na mimi Sara pia, wote tuna damu za viumbe wa ajabu. Alizungumza pale Sara na kuwafanya wenzake wamtazame na kumsikiliza kwa makini, maana kilikuwa ni kitu kipya kabisa walikuwa nakisikia kutoka kwa Sara. Babangu mimi mzee Junior alikuwa anaishi na mwanamke ambaye ndio mamangu mzazi mimi. Kwa muda mrefu sana alikuwa hajafanikiwa kabisa kumpatia ujauzito. Baadaye sasa ndio mama akaja kumwambia baba kwamba yeye ni kiumbe chingine kabisa na sio binadamu, lakini alisema kwamba alikuwa anampenda baba kwa dhati na hataki kabisa kurudi kwenye jamii yao. Sasa jambo hilo likawakera sana jamii ya mama kule, kwa sababu ilikuwa hairuhusu kabisa wao kuwa na mahusiano na binadamu. Kwa hivyo mara baada ya kujua kwamba kuna wenzao wengi walikuwa na mahusiano na binadamu, ikawafanya sasa waingie duniani kuwachukua watu wote waliozaliwa wenye asili ya jamii yao. Wakaanza kuwaua ili kusudi wawarudishe wakaishi kwenye jamii yao mbali kabisa na dunia yetu. Na nyinyi ni miongoni mwa watu hao. Sasa huenda akawa ni baba yako ama mama yako ndio alikuwa jamii ya viumbe hao, na ndio maana mnasakwa sana ili kusudi mrudi huko. Nyinyi ni damu yao na hawataki kabisa kuacha mbegu duniani huku. Alizungumza vile Sara na kuacha midomo wazi Dennis pamoja na Esther pale walipo. Baba yangu mzee Junior ni miongoni mwa binadamu waliozaa na mwanamke wa jamii hiyo, na ndio alikuwa malkia wa huko kwenye jamii hiyo wenye uwezo mkubwa. Yeye alipinga sana hili swala kwa sababu naye ni miongoni mwa wao waliokuwa na upendo kwa binadamu ambaye ni baba sasa. Huyo ndio alikuwa ni mamangu Malkia Hazina Tisherani. Alizungumza pale Sara na kueleza mambo mengi sana kuhusiana na jamii hiyo ambayo hata yeye Sara alielezwa na babake mzee Junior kule makaburini, na hiyo sasa ikawafanya wenzake waelewe ni kwa nini walikuwa wanafuatwa namna hiyo. Taratibu sasa Dennis alianza kuelewa mambo hayo, maana alikuwa anaishi na mamake lakini hajawahi kabisa kusikia kitu wala kumuona baba alikuwa ni nani, na siku zote mamake alikuwa anamficha ili asijue kabisa chochote mwanaye mpaka naye alipofariki na kumwacha Dennis mikononi mwa shangazi yake ambaye hadi sasa ndio alikuwa anakaa naye. Lakini mpaka nafikia umri huu Dennis hajawahi kabisa kujua baba yake alikuwa ni nani, na hajawahi kabisa kusimuliwa chochote kuhusiana na baba yake. Hata mama yake kabla hajafariki alikuwa hajawahi kabisa kuambia. Sasa alianza kufahamu kwamba inawezekana huyo baba yake ndio alikuwa ni jamii ya hawa viumbe wa ajabu ambao Sara alikuwa anasimulia. Alimtazama Sara na alikuwa anaonyesha majonzi kweli kweli. Ina maana kwamba sisi tutakufa kama wengine ndio turudi huko kwao au? Aliuliza pale Dennis. Ndio, lazima utakufa tu kusudi urudi kule. Lakini kuna watu wanaoitwa Wasuriati. Hao ndio wanawataka kwa namna ya tofauti nyinyi. Na hao ndio jamii yake na Michael sasa. Inasadikika kwamba hiyo jamii mpaka sasa hivi haina kiongozi yoyote. Mara baada ya yale mambo kutokea sasa, ule mfalme akapewa kazi kwamba hakikishe mwanae ndio anawarudisha nyinyi wote na watu wengine wote waliozaliwa huko duniani wenye asili ya kule, ili sasa kusudi wapate kuongoza falme ikiwa chini ya mtoto wa mfalme ambaye ni Michael. Kwa hivyo Michael ndio alipewa jukumu hili kuwarudisha wote nyinyi kule kwenye hiyo jamii, na ndio maana Michael anawasaka sana kwa nguvu zote awamalize ili kusudi aweze kukabidhiwa ufalme amiliki kwa mabavu yake. Jambo hili sasa lilimuumiza sana mama yangu kwa kuona kwamba falme yao inaenda kumilikiwa na Wasuriati ambao hawa hawapasi kabisa kumiliki ufalme, maana watakuwa wanaonyanyasa sana hapo baadaye. Na ndio maana alimweleza babangu kwamba mimi ndio mtetezi wa watu kama nyie, natetea haki ya falme yangu mimi ambayo alitoka mamangu, nihakikishe kwamba nawalinda msife ili kusudi msiende kwa watumwa wa Wasuriati. Alizungumza vile Sara na wenzake sasa wakaelewa kabisa kila kitu. Walikaa sana pale na huku Sara alikuwa na wafariji wenzake ambao hawa nao pia taratibu walianza kuelewa lengo. Hata jioni pia alipofika, mara baada ya kila mtu kurudi makwao, Esther alikuwa na bibi yake mezani. Mara baada ya kumaliza kula, wakawa wanazungumza tu mambo yao. Hata mimi sikuwa najua kabisa lolote mjukuu wangu mpaka kifo cha mamako kilivyotokea. Tulihuzunika kweli kweli na babako ambaye ni mwanangu mimi. Tukawa sasa tunaendelea tu na maisha yetu kama kawaida, na nilikuwa nakulea mimi miaka yote hiyo. Baba yako naye pia alianza kuumwa ghafla tu, na siku alipoona hali sio nzuri akaniita mimi mama yake na kisha kunieleza kwamba yule mkewe aliyekuwa naye alikuwa sio binadamu wa kawaida, alikuwa ni kiumbe cha jamii nyingine kabisa. Mwanangu alifariki pale pale na kuniachia mtoto mdogo nimlee ambaye ndio wewe sasa Esther. Tangu aliponiambia kwamba yule mke wake alikuwa ni kiumbe kingine kabisa, nilikuwa na hofu sana mjukuu wangu, na ndio maana siku zote nikaanza kukolea katika mazingira ya kumjua Mungu ili kusudi aweze kukuongoza kwenye maisha yako. Maana mara baada ya babako kusema kwamba mke wake hakuwa ni mtu wa kawaida, yani mamako na wewe, nikaanza kupata hofu kwamba inawezekana wewe pia utadhurika. Kwa hivyo bana, nikaanza kukuingiza kumjua Mungu mapema. Nashukuru sana mpaka sasa una afya nzuri kabisa mjukuu wangu.
Japo vikwazo ni vingi sana, lakini usivunjike moyo mjukuu wangu, sawa? Alizungumza vile bibi yake na Esther kwa upole, na kwa mjukuu wake alikuwa anamsikiliza kwa makini kweli kweli. Sasa ndio hivyo bibi, na sisi tunahitajika kwenda kwenye jamii hiyo alipotokea mama yangu, alizungumza vile Esther. Esther mjukuu wangu, hayo mambo ni ya kuhisi tu, kwa hivyo uende ikawa ni kweli ama la. Muombe sana Mungu atakusaidia, sawa? Alizungumza vile bibi na kumfanya Esther sasa elewe. Akamsogelea bibi yake na kisha kukaa karibu yake. Hebu tufumbe macho basi tuombe bibi, haya mambo tu yakemee kabisa yasiweze kutokea, alizungumza vile Esther na kumfanya bibi yake kweli afumbe macho yake kwa imani. Esther naye sasa alifumba macho yake na kuanza kuomba. Mungu Baba uliyeko mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako udumu milele. Wewe ndiye Ebeneza, wewe ndiye Alfa na Omega, na hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuzuia amri zako Baba. Basi tunajikabidhi kwako Baba, mimi na bibi yangu tupate kuwa salama usiku huu na hata milele. Baba, mwanao anapita kwenye mitihani migumu ambayo kwa umri wangu nilionao siwezi kabisa kumiliki tabu za mitihani hiyo, na ni wewe pekee Baba ambaye tunaweza kukikimbilia kwa kunyenyekea Baba, uweze kutia nguvu, uweze kuingilia swala hili la mimi pamoja na wenzangu wote tunaosoma pale shuleni Baba, ukapate kutia nguvu zako na baraka zako Baba. Yule adui shetani ashinde kwa jina lako Yehova. Walinde wale marafiki zangu wote Baba, na hata wale tuliyetaraji ni mwema kwetu Sara, uweze kumpigania naye azidi kutetea haki Baba. Amekuwa akijitolea sana kutulinda, lakini pia naye alipita kwenye mateso makubwa sana. Hakika ni msaada wa mateso aliyopitia kwa kile kipindi mpaka kufukuzwa shule kwa kuhisi kwamba ananidhuru mimi Baba. Ni msaada wa mateso aliyopitia pia mama yake mzazi akitetea upendo wa mumewe Baba. Yote hayo Baba unajua, na ni wewe ndiye mwenye amri kuu ya kutuliza hili jambo. Naamini wewe ndiye mmiliki wa viumbe vyote ulimwenguni Baba. Naamini utatenda miujiza Baba, na katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi uliye hai, amen. Alimaliza kuomba vile Esther pale akiwa na bibi yake ambaye huyo aliguswa na maneno yale ya mjukuu wake hadi chozi likaanza kumtoka. Alibaki tu akiwa anamkumbatia tu mjukuu wake pale ambapo alikuwepo. Usiku kabisa watu wote wakiwa wamelala sasa, Natasha alianza kujiona njozi mbaya. Alikumbuka namna ambavyo alikuwa kule kichakani akiwa tayari kufanya ile tendo na Dennis. Njozi ile ilimuonyesha muda ule akiwa anaonekana kukumbatiana na Dennis na kuanza kuchojwa nguo zake zote taratibu. Dennis akamvamia Natasha na kisha kuanza kuparemia mwili wake binti huyo ambaye naye pia hisia zilikuwa zinamuendesha. Akalifurahia tendo hilo na kujikuta akiwa anamkumbatia Dennis kwa hamu ya kufanya tendo hilo. Ghafla tu akaanza kubadilika mwili, makucha yalikuwa yanaanza kumtoka na meno makali na marefu yakichomoza mdomoni mwake. Akaanza kumkwaroa Dennis na makucha yake mgongoni na sehemu nyingine, hali iliyomfanya Dennis apige makelele. Alimcharanga na makucha yake marefu mpaka usoni kiasi cha kumfanya Dennis akose mpaka nguvu. Taratibu sasa alianza kulegea na kudondoka chini. Natasha alichukua mti mkavu pembeni na kisha kukamata mkononi na kisha kwa nguvu zote akaushusha kichwani kwa Dennis ambaye huyu pale pale akapoteza maisha. Natasha alionekana mwenye hasira kweli kweli na alikuwa kwenye sura ya kutisha sana, na akiwa amelishika lile gongo mara sasa akabadilika na kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Alikuwa anajishangaa kweli kweli mwenyewe kuona kwamba alikuwa ameshika gogo lile la mti. Alipotazama mbele akabaki tu amefumba midomo yake mara baada ya kuona mwili wa Dennis ulikuwa pale chini umetapakaa damu. Hakika aliogopa kweli kweli mara baada ya kuiona hali ile ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa elewe kabisa ilikuwaje. Kwa kuchanganyikiwa vile pale pale akaanza kukimbia mbali na eneo hilo. Ghafla Natasha alishtuka pale kitandani kutoka kwenye hiyo ndoto na kukaa na huku alikuwa anaangalia huku na kule. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa muda ule kabla kina Sara hawajafika pale. Natasha alitetemeka kweli kweli kwa kuhisi kwamba huenda alikuwa amemuua kabisa Dennis muda ule, japo yeye alikuwa haelewi kabisa jinsi ilivyokuwa. Alitafakari sana kwamba asubuhi itakuwaje atakapofika shuleni na kisha asikie hizo taarifa za msiba, na itakapojulikana kwamba mhusika ni yeye Natasha itakuwaje. Alichoka kabisa Natasha na hata usingizi wake ukapotea pale pale. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.